A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa vipindi vyetu vya tafsir, tumedhamiria kuifasiri juzu tatu za mwisho, kwa maana Qad Samia, Tabaraka na Amma. Allah ametuwafikisha wiki zilizopita tumekamilisha juzu ya Qad Samia, na leo hii tutaanza juzu ya Tabaraka alladhi biyadihi almulk kwa suratu Al-Mulk. Suratu Al-Mulk imeteremka Makka na ina aya 30. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, suratun fil Quran laha 30 aya awaddu an takuna fi kulli qalbi al-insan, au kama qala alayhi salatu wassalam. Imo sura katika Qur'ani nayo ina aya 30. Napendelea sura hiyo lau ingekuwa katika kila moyo wa mwanadamu, kwa maana walmu'min anapendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam suratu Al-Mulk tuwe hifadhi, kwa sababu anasema innaha shafin kafin, inaponesha na inatosheleza. Kwa hivyo tuiweke sura hii katika moyo wa mwanadamu, ala si jengine hilo au si sura nyingine, hii ya Suratul Mulk. Hii ni Suratul Mulk kwa maana Tabaraka. Suratun fil Quran laha 30 aya awaddu an takuna fi kulli qalbi linsan au qalbi almu'min. Imo sura katika Quran ina aya 30. Napendelea sura hiyo lau kama ingelikuwa katika kila moyo wa mtu, kwa maana Muislamu anatakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tunatakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuhifadhi sura hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innaha shafin kafin, inatosheleza na inaponesha kwa maradhi yaliyomo katika nafsi, kwa maana moyoni. Ala si jengine sura hiyo, hiya suratu Al-Mulk, ni Suratul Mulk. Imeanza kwa kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sura hii ina malengo matatu takriban. Kwanza, kuthibitisha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake juu ya kumhuisha mwanadamu na kumfisha. Tutayaona hayo. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na pia imethibitisha sura hii kusimamisha dalili na hoja juu ya upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote. Na lengo la tatu, imethibitisha, imebainisha mwisho wa sura kwa wale wenye kukanusha ambao wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watafufuliwa na watakusanywa. Kwa hivyo ina malengo matatu. Kwanza ni utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala katika kuhuisha na kufisha. Ya pili, kuhakikisha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na dalili zake.
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mpweke naye ni mmoja asiyemshirika. Na la tatu ni kwamba inabainisha mwisho wa wenye kukanusha na kupinga kesho akhira kwamba uko ufufuzi. Tutayaona hayo katika Suratu Al-Mulk. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku, ametukuka na kutakasika na kusafishika na sifa zote zilizokuwa hazimstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, amekaa mbali nazo, ndio tabaraka. Ametakasika Mwenyezi Mungu, alladhi, Mola ambaye biyadihi almulk, katika mikono yake, katika utukufu wake, katika dhati yake kuna ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ana uwezo. Alladhi, Mola ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti, walhayata, na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni nyinyi, atujaribu sisi wanadamu, ayyukum, nani katika nyinyi, ahsanu amala, atakuwa na vitendo vizuri. Kwa hivyo huu ulimwengu tumekuja kwa majaribio, ni kutiwa mtihani, nani atakuwa ameelekea katika uchamungu na nani atakuwa hakuelekea katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo alladhi, Mola ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti, wal hayata, na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akujaribuni Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani katika nyinyi ana amali nzuri. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Al-Aziz, nguvu zisizoshindika ni za kwake. Al-Ghafur, na mwenye uwezo wa kusamehe ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa wafasiri wamesema kwamba ilipokuja alladhi khalaqa al-mauta, na mauti pia ameumbwa, wal hayata, na uhai pia umeumbwa. Umeumbwa mauti, yameumbwa uhai, na ndio vile vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan, vipi mnakanusha Mwenyezi Mungu na mlikuwa mmekufa. Fa ahyakum, akakuhuisheni Mwenyezi Mungu. Thumma yumitukum, thumma akakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni tena. Kwa maana kuna kufa mara mbili na kuna uhai mara mbili. Kufa kwa mwanzo ni kule kuwa kabla hatujaja ulimwenguni ilikuwa ni hukumu ya kufa. Kuhuika kwa mwanzo ni kule kuhuishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaletwa hapa ulimwenguni. Kufa kwa pili ni kule ambako tunakufa kila wakati, tunashindikizana. Tukishindikizana kwa kila siku, ile ndio kufa kwa pili. Huku kwa tatu huku, yaani kuhufika kwa pili, huku wengine hawakukubali, wanasema hakuna kufufuka, lakini tutafufuka na tutakusanywa na tutahesabiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa wale makafir ambao waliokuwa wanasema hakuna kufufuliwa hapa katika surati Ghafir. Tukiukandisha hapa katika surati Ghafir aya ya 10 na 11, wale pia waliokuwa hawakiri kwamba watafufuliwa watakuja kukiri kwamba wamefufuliwa. Allah anatuambia katika surati Ghafir, innal ladhina kafaru, hakika wale makafir, yunadauna, Wataitwa, watalingaliwa, wataambiwa la maktullahi akbaru min makti anfusakum, kuchukiwa kwa Mwenyezi Mungu leo kumekuwa kukubwa zaidi kuliko kuchukiwa kwenu katika nafsi zenu. Wakati gani? Idh tudauna ila al-imani fatakfurun, wakati mlipokuwa mkiitwa katika iman mkakanusha. Pale mlipokuwa mkiitwa katika iman mlikuwa mnachukiwa nyinyi, mnakanusha, hamtaki kumwitikia Allah. Kwa hivyo leo Allah anasema siku ya malipo amechukiwa kuliko kuwa mmechukiwa nyinyi wakati mlipokuwa mkiitwa imani. Ndio innal ladhina kafaru, hakika wale makafir, yunadauna, watalinganiwa, waambiwe, la maktullahi, hakika uchukivu wa Mwenyezi Mungu, akbaru min maktikum anfusakum, ni mkubwa zaidi kuliko uchukivu wenu nafsi zenu wakati mlipokuwa ulimwenguni. Idh tudauna ila iman, wakati mlipokuwa mkiitwa katika Uislamu, fatakfurun, mkakufuru nyinyi. Hapo watalingania na kumtaka Allah kutoa udhuru. Qalu, watasema, rabbana, e Bwana, amattana thnataini wa ahyaitana thnataini, ni kweli ulitufisha mara mbili na ukatuhuisha mara mbili. Faatarafna bidhunubina, tumekubali na tunakiri makosa yetu. Itiraf ni kukiri jambo lilokuwa umelifanya, ndio faatarafna bidhunubina, tumekiri dhambi zetu kwa vile tushaamini kwamba tulifanya makosa. Wataomba hivi, fahal ila khurujin min sabili, je, katika kutoka humu tutapata njia? Hili ni ombi na udhuru wanaotoa. Lakini sura iliyotangulia katika surati Tahrim imetuambia kwa kuitwa makafiri, ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mliokufuru nyi, la ta'tadhiru al-yawma, musitoe udhuru wa leo, udhuru wenu hautokubaliwa. Innama tujizauna ma kuntum ta'malun, hakika mnachokilipwa ni kile mlichokuwa mkikitenda. Kwa hivyo mauti yameumbwa na uhai umeumbwa na tumeumbwa sisi viumbe ili tuweze kujaribiwa amal gani njema tutazifanya. Ndo alladhi, Mola ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti, mauti pia ameumbwa, walhayata, na ameumba uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni Mwenyezi Mungu, ayyukum, nani katika nyinyi, ahsanu amala, wametenda vitendo vizuri hapa ulimwenguni, wa huwal azizul ghafur, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe kwa wale wanaotaka msamaha kwa Allah. Alladhi, Mola ambaye khalaqa sab'a samawati, ameumba mbingu saba, tibaqa, moja baada ya moja, mbingu saba na ardhi saba. Khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Hii tumeikuta katika surati Taghabun tulipopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameumba mbingu saba, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mola ambaye ameumba mbingu saba moja baada ya moja. Ma tara, huoni wewe Muhammad, au huoni wewe mwenye kuambiwa. Khitab likulli man yasluhu lahu alkhitab, anaambiwa kwa kila analokuwa linamsilihi kwake kuambiwa. Kwa hivyo alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mola ambaye ameumba mbingu saba moja baada ya moja. Ma tara fi khalqi rahman, huwezi ukaona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu min tofautin, kosa lolote. Huwezi ukaona tatizo lolote na kosa lolote. Anaambiwa mtazamaji, farji'il basara, Hebu rejesha uoni wako katika mbingu. Hal tara min futurin, je, utaweza kuona mpasuko? Futurin ni mpasuko, shuquq. Je, utaona mbingu imepasuka mahala? Kama hukuona kwa mara ya mwanzo, anakwambia tena au anatuambia tena Allah, thumma rji'il basara karrataini, kisha rejesha uoni wako kutizama hiyo mbingu mara ya pili. Yanqalibu ilaika albasaru, litarejea kwako hilo jicho, litarejea kwako wewe jicho khashian, khasian, sio khashian. Yanqalibu ilaika albasaru khasian, litaondoka hilo jicho kutizama nguvu mbingu, litarejea kwako limechoka, wa huwa hasir, na limekata tamaa ya kuona mpasuko wa mbingu. Hakuna mpasuko. Allah ameziumba mbingu saba madhubuti. Mbingu saba madhubuti ziko juu yetu. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, huwezi ukaona wewe katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kosa lolote, tofauti yoyote, kama Mwenyezi Mungu ameweka bonde katika mbingu. Farji'il basara, hebu rejesha uoni wako, hal tara min futurin, je, utaona mpasuko wowote? Thumma rji'il basara, kisha rejesha tena uoni wako mara ya pili, ndio karratain, mara nyingine. Yanqalibu ilaika albasaru, litageuka au litarejea kwako wewe hilo jicho lilotizama mbingu. Litarejea namna gani? Litarejea dhalili, khasian, hali ya unyonge, wa huwa hasir, na limekata tamaa kuona ule mbingu kwamba zina mpasuko. Litarudi nyenyekevu na nyonge sana, halikuona ule mpasuko uliokuwa unatafutwa na jicho lake. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, na hakika tumeupamba uwingu wa ulimwengu kwa mataa. Mataa haya ni manyota. Wajalnaha, tukajalia manyota hayo rujuman, ni vimondo vya kuwafukuza lishayatin, mashaitani. Wa atadna lahum adhaba as-sa'ir, na tumewaandalia adhabu ya moto kesho akhira. Na hapa tafsiri zinasema tutakuja kukuta katika sura inayokuja huko mbele yetu, Suratu Al-Jinn. Majini walikuwa wana uwezo wa kwenda kusikiliza qadhaa za Mwenyezi Mungu kule, lakini baada ya kuletwa mtume hapa ulimwenguni kule kukafungiwa, wakawa hawendi tena. Walipokuwa hawendi tena, kuna vimondo vinawafukuza, wakasema ulimwenguni kumetokea nini? Wakaja ulimwenguni wakakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshapewa utume na anasoma Qur'ani. Ndio maana Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni, kumbuka Muhammad tulipokupelekea kwako wewe kundi la majini, yastami'una alquran, wanasikiliza ukisoma Qur'ani. Falamma hadharuhu, wakati walipofika katika hapo panaposoma Qur'ani, qalu, waliambizana kwa kusema nsitu, jamani nyamazeni, sikilizeni kinachosomwa. Falamma qudhiya, basi wakati ilipomalizwa kusoma, wallau ila qaumihim mundhirin, waliondoka pale wakenda kwa jamaa zao hali ya kuonya. Qalu, wakasema ya qaumana, enyi watu wetu, inna sami'na kitaban, sisi tumesikia maneno au kitabu, unzila min ba'di Musa, kimeteremshwa baada ya Musa alayhi salatu wassalam. Wafasiri wanasema hapa unzila min ba'di Musa ilikuwa unzila min ba'di Isa, kwa sababu Musa yuko mbali kuliko Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa Hao waliosema hivi walikuwa wakiamini kitabu cha Taurat. Tafsiri iko hivyo katika sura hiyo. Unzila min ba'di Musa, kimeteremshwa baada ya Musa. Kwa hivyo majini walisikiliza Qur'ani, na wao wanasema katika surati al-Jinn, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada. Tulikuwa sisi tumeweka makaazi ya kule juu, tunasikiliza, tunachokipata tunakileta ulimwenguni. Naqudu minha maqaida lis-sam' faman yastami' al-an, atakayesikiliza sasa, yajid lahu shihaban rasada, atakuta kimondo kinamfukuza na kumuunguza. Kwa hivyo ndo hapa wakati alipoletwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, majini walikuwa na uwezo wa kwenda. Wa anna kunna naqudu minha maqaida lisam', sisi tulikuwa tunakaa kule kwa ajili ya kusikiliza. Lakini faman yastami' al'an, atakayesikiliza sasa, yajid lahu shihaban rasada, atakuta kijinga cha moto kinamuunguza kinamfukuza. Wa anna lamasna as-samaa, na hakika yetu sisi tumefika kuigusa mbingu. Fawajadnaha, tukaikuta hiyo mbingu, muliat harasan shadidan wa shuhuban, tukaikuta imezingiwa, imejazwa. Muliat ni kujazwa, harasan ulinzi, shadidan mkali, wa shuhuban na vijinga vya moto. Ndo wa anna kunna naqudu minha maqaida wa anna lamasna samaa, tumefika kuigusa mbingu. Tulikuwa tukenda kule tukisikiliza qadhaa za Allah tukizileta ulimwenguni. Qadhaa zote zinatokea kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuja huku wanazipeleka kwa makuhani, makuhani wanatabiri. Kumbe majini ndio waliokwenda kusikiliza kule, wakawaletea wao na wakasema siku fulani patatokea fulani, siku fulani. Tukaona kama majini wana ghaibu. Hawana ghaibu, hawana ghaibu, au makuhani hawana ghaibu, ila ni mchezo uliokuwa ukichezwa na majini, wakenda wakisikiliza wanachokipata na kileta kinasambaza kabla ile tokeo halijatokea. Tukajua, tukaona kwamba majini na mashetani pamoja hawana ilmu kabisa. Ila baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kukazibwa, ikawa vimondo vinawafukuza. Tutaikuta katika surati al-Jinn, wa anna lamasna samaa, tumefika kugusa mbingu, fawajadnaha, tukaikuta, muliat, imejazwa, harasan, ulinzi, shadidan, mkali, wa shuhuban, na vijinga vya moto, manyota yale. Wa anna kunna naqudu minha maqaida lisama, na tulikuwa tukikaa makazi ya kusikiliza kule. Lakini faman yastami al'an, atakayesikiliza sasa, yajid, atakuta, lahu, kwake yeye, shihaba rasada, kijinga cha kumfukuza. Ndo hapa walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, na hakika tumeupamba uwingu wa ulimwengu kwa mataa, nyota hizo. Wajalnaha, tukajalia mataa hayo, rujuman, ni vipondo, vimondo, ni mapigo, lishayatin, kwa mashaitani. Wa atadna lahum adhaba as-sa'ir, na tumewaandalia adhabu kwa wao ilokuwa ya moto. Walilladhina kafaru birabbihim, na wale waliokufuru kwa Mola wao, waliokanusha kwa Mola wao, adhabu jahannam, watapata adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sa al-masir, na marejeo mabaya katika moto wa jahannam. Idha ulqu fiha, wakati watakapotupwa, watakapoingizwa. Ulqu fiha, watakapotupwa ndani ya huo moto, sami'u laha shahiqan, watausikia huo moto unavyoririma, unavyovuma, sauti iliyokuwa nzito kabisa. Wayatafur, nao unafoka, unachemka. Idha ulqu fiha, zama watakapotupwa katika huo moto, sami'u laha shahiqan, watausikia sauti ya kutisha.
Wahiya tafur, na hali ya kuwa unavuma unatokota. Shahiqan ni sauti iliyokuwa inachukiza, ni ngumu sana. Wahiya tafur, hali ya kuwa unatokota unachemka kwa wao. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia kupasuka pasuka na kuchanika chanika kutokana na hamaki ulizonazo moto. Unaripuka kwa juu kabisa. Kullama ulqiya fiha faujun, kila linapotupwa humo kundi, sa'alahum khazanatuha, atauliza mshika ufunguo hilo kundi, alam yatikum nadhirun, kwani hakukujieni mwonyaji nyinyi akakuonyeni siku hii ya leo? Ndio katika surati Zumar inasema hivyo hivyo, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, wataongozwa na kupelekwa katika moto wa jahannam wale makafiri kwa makundi, hata idha jauha, mpaka watapofikia huo moto, futihat abwabuha, utafunguliwa mlango kesha ufungwe maana yake. Waqala lahum khazanatuha, atauliza mshika ufunguo, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yaumikum hadha, hivyo nyinyi hamkujiliwa na mtume kutokana na nyinyi wenyewe akakusomeeni dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, akakuonyeni na siku hii ya leo? Hawana cha kusema. Qalu bala, ni kweli kaja, walakin haqqat kalimatul adhabi ala alkafirin, lakini imehakikika, imethibitika neno la adhabu kwa wale makafiri. Qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha, wataambiwa ingieni katika moto wa jahannam mtakaa humo milele. Fabisa mathwa almutakabbirin, makazi mabaya, marejeo mabaya kwa wale wenye kutakabbar. Mwenyezi Mungu situjalie katika hao inshallah. Kwa hivyo takadu tamayazu, unakaribia kupasuka na kuchanika, minal ghaidhi, kutokana na hamaki za huo moto. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila linapotupwa humo kundi, saalahum khazanatuha, huuliza mshika ufunguo wa moto, alam yatikum nadhirun, kwani hamkujiwa na mwonyaji? Qalu, watajibu bala, kwa nini? Kwa maana katujia. Kajaana nadhirun, wametujia mwonyaji. Fakadhabna, tukakanusha. Wakulna, tukasema, ma nazzala Allahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote. Basi wataambiwa in antum illa fi dhalalin kabir, hamkuwa nyinyi ila mlikuwa katika upotevu mkubwa, au hawakuwa wao walotujia ila kwa upotevu mkubwa. Waqalu, na wakasema majuto hayo, lau kunna nasma'u, lau tungesikiliza na tukayafata yale tuliyoambiwa, au naaqilu, au tungeatia akilini, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa watu wa motoni. Wapi wanajuta wakati wanaingizwa motoni. Allah tuepushe na hayo insha Allah. Waqalu, na watasema, lau kunna nasma'u, nadama, majuto, lau tungesikia, lakini kumbe hawakusikia walipoambiwa. Lau kunna nasma'u au naqilu, au tungekuwa na akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, watakiri madhambi yao, watakiri makosa yao, watakubali makosa yao, kama kule tulikosema rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa'atarafna bidhunubina. Kwa hivyo na hapo fa'tarafu bidhambihim, watakubali madhambi yao, fasuhuqan ay bu'dan, lakini wamewekwa mbali na rehma za Allah. Nani? Li ashabi sa'ir, kwa wale watu wa motoni, wamewekwa mbali kabisa na rehma za Allah, hawamo katika rehma za Allah. Allah tuongoze katika njia yako, na wakati ukitufisha utufishe katika taa yako, ili tusije tukawa na wenye kujuta kama wanavyojuta hapa wale makafiri watakaoingizwa motoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.